Ichezaje pale juu, hasa ubora wake wa kupiga pasi kwenda kwenye maeneo muhimu, kwa maana kwamba zile pasi mpenyezo ambazo sometimes huwa zinakuwa zina turn kwenye ku create zile big chance au sometimes zinaenda kuwa assist, kwa maana kwamba anapiga pasi ambayo mtu anaenda kufunga. Hapo pia tutaangalia uwezo wa mchezaji kama Pape Ousmane Sakho ambaye pia ameonekana kuwa na kitu binafsi cha ziada. Mara kadhaa ameonekana akijaribu kureact yeye kama yeye kuwa driver, mtu ambaye anaisaidia timu kwenye kufanya transition. Unaona anakuja deep, anachukua mipira, anajaribu kudrive, anajaribu kupita kwenye ukuta ule wa mabeki ili kuhakikisha kwamba anatengeneza nafasi za kuweza kufunga. Na kitu ambacho nataka nigusie, kwa sababu kuna engo ambayo msimu huu tangu umeanza, kocha Didier Gomes Da Rosa wakati anaondoka Simba ni kama alikuwa anatafuta ile winning team ambayo so far haijapatikana mpaka sasa, kwa sababu kutaja starting 11 ya ushindi Ehe.
Kikosi cha kwanza kipo cha Simba.
Of course kwa upande wa Simba ni ngumu sana,
Wachezaji wenye uwezo wa kucheza kipata kikosi cha kwanza wapo, ila as a team
wenye uwezo wapo, lakini kwenye kwenye kupata team combination na kusema yes, hii ni timu ya ushindi, bado kumekuwa kuna hiyo struggling.
Kwa Simba kwa Simba haipo. Kwa Yanga
Subiri sasa, subiri sasa.
Kwangu mimi kwa Yanga
Taratibu Majani, mimi ndo mwenyekiti.
Kwangu mimi kwa Yanga kwenye michezo 15, michezo 16 ambayo imechezwa mpaka sasa, nikiambiwa nitaje lineup yangu ambayo by number, kwenye namba ambayo wachezaji wamecheza, kikosi kipo.
Wewe Kasuga. Ah, basi sawa.
Lakini nikija kwa Simba napata tabu kwa sababu
Na kweli unapata tabu, Kasuga.
Unajua nini? Simba mechi ya nyuma lineup yake, mechi inayofuata inabadilika, mechi inayofuata inabadilika, mechi inayofuata, kwa ile consistency ya kuwa na kikosi kimoja ambacho walau kimecheza michezo minne au mitatu mfululizo ni kitu ambacho kimekuwa kina miss kwa upande wao, na hii haijawa hit kwa sababu mwalimu ana kikosi kipana anafanya rotation. Kumekuwa kuna ups and downs kwanza kwenye performance za wachezaji. Kuna mechi ambayo baada ya complaints nyingi sana kutoka kwa mashabiki na baadhi ya viongozi, mechi ya Kagera kocha ibidi aende bila mshambuliaji wakati, si ndio? Kuna mechi unakuja kukuta kwamba mkuu